KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Khairiyya Online Television popote ulipo Tanzania, unatufuatilia moja kwa moja kutoka hapa katika studio zetu za Khairiyya Online Television, ikiwa tupo katika maandalizi makubwa ya kuelekea katika mashindano ya Qur'ani tukufu yanayoenda kufanyika katika viwanja vya soko la zamani Chanika kule wilayani Handeni mkoani Tanga. Na hapa tumepata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na moja katika waandaaji wakubwa ama mdhamini mkuu wa mashindano haya ambayo kwamba yatakujia Khairiyya Online Television mapema tu itakapokuwa yameshaanza. Kama ndio kwanza unafungua Khairiyya Online TV, tafadhali tunakuomba uguse alama ya neno subscribe. Hii itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu popote na wakati wowote. Niko naye hapa ndugu yangu Habibu Mbota wa moja kwa moja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Mimi nashukuru Allah Karim, tuko tunaendelea na mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Alhamdulillah, kila jambo linakwenda kwa wakati vile ambapo Mungu amekaribia.
Mbota, karibu sana katika ofisi zetu za Khairiyya Online TV.
Asante sana, lakini pia nitoe shukurani kwa kazi kubwa mnayofanya kuhabarisha umma pasi na kuwa na ubaguzi, na nimeona kazi zenu nchi nzima, wanaona namna ambavyo mnaendesha ulimwengu. Naam, na mimi niseme nichukue nafasi sasa kwanza kuwashukuru, lakini nafasi nyingine ya pili ni kutambulisha, kuendelea kufanya utambulisho juu ya mashindano makubwa ya Qur'ani mkoa wa Tanga katika wilaya Handeni, kata ya Chanika, soko la zamani, ambayo tulikuwa tunasema tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Sasa
Leo tayari ni tarehe 14 na ni kesho tu tayari ni tarehe 15. Tunakwenda pale kukutana na wananchi takribani 5,000 kwa makadirio ya awali kabisa, na wale watahiniwa wetu ama wale wanaokwenda kushindania tayari tumeshapata idadi yao, wako 60 wanakwenda kupambana pale. Ni nani ataibuka mshindi kwenye juzuu ya kwanza ambaye atakwenda kupata pesa taslimu shilingi 100,000? Ni nani atakwenda kuibuka kwenye juzuu hiyo hiyo ya kwanza kuwa mshindi wa pili apate pesa 50,000? Na ni nani atakwenda kuibuka mshindi wa tatu apate 30,000? Hiyo ilikuwa ni kama pre-start, wanasema kabla ya kuanza jambo. Lakini tunaenda juzuu aliyehifadhi juzuu 5. Tunakwenda kumuona mshindi wa kwanza akiibuka na 500,000 pesa za Kitanzania. Atakuwa na hiari aweke kwenye Tigo Pesa au aweke TTCL, ni yeye mwenyewe ama CRDB ama NMB. Lakini sisi tutamkabidhi keshi tena, tutahakikisha zinakuwa ni 10,000 10,000 tupu. 500,000 ni mshindi wa kwanza, juzuu hizi 5 ambaye atakuwa amehafidh katika maswali atakayoulizwa. Lakini mshindi wa pili kwenye hii juzuu 5 atakwenda kuibuka na pesa taslimu shilingi 300,000. Lakini mshindi wa tatu anakwenda kuibuka na 200,000. Sasa hapo bado hatujamaliza mashindano ndugu yangu msemaji ama mwandishi wa Khairiyya Online TV. Tunakwenda kwenye kile kilichotuleta. Nani anakwenda kuondoka na kitita cha shilingi 1,000,000 ambao na yenyewe tumeiweka ni 10,000 10,000 zile nyekundu hasa, na tutajitahidi ziwe ni mpya. Kwa hiyo mshindi huyu wa kwanza ambaye amehifadhi juzuu 10 kulingana na maswali ya majaji atakwenda kukabidhiwa fedha hizi shilingi 1,000,000. Lakini mshindi wa pili atakwenda kupata fedha taslimu shilingi 500,000. Mshindi wa tatu anakwenda kupata fedha taslimu 200,000. Hizi ni zawadi ambazo ziko kwenye matangazo. Sasa kuna zawadi nyuma ya matangazo. Pale tumealika mgeni wetu rasmi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Ustaz Rajab, ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini pia ni mwamba mmoja ambaye ni msomi wa dini, anafahamu maana ya dini.
Sasa
Na tumemwalika yeye kwa sababu tumeona ana mvuto na jamii ya watu wa Tanga, ana mvuto na Watanzania, anawaunganisha wananchi kwa pamoja. Na ndio maana ukiyatizama haya mashindano yetu yanakwenda kudumisha kile ambacho viongozi wanakitaka, lakini kile ambacho Uislamu umeelekeza. Kwa mfano kwenye mashindano haya tumealika mpaka wachungaji watakuwepo siku ya kesho. Lakini tumealika wafugaji ndugu zetu wa Maasai watakuwepo pale kesho.
Ndio.
Lakini tumealika hata watu wasiokuwa na dini. Kwa nini? Tumeambiwa sisi Qur'ani ni ponyo. Sasa kwenye uponyaji wa Qur'ani huwa unamulika. Kazi yake ni kutofautisha baina ya giza na nuru. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani ni nuru, ni lazima iende ikamulike watu wote. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku ambayo tunaenda kuweka historia. Lakini pia tumepata ofa kabambe, mbali ya kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia mkuu wetu wa wilaya Handeni Wakili Msomi Albert Msando kuweka dhamira ya dhati kuweza kuiftarisha wananchi.
Amepola ile nafasi na taasisi inaitwa Islamic Help Tanzania kutoka Uingereza imeamua kuchukua jukumu la kwenda kufutarisha wananchi takribani 5,000. Na iftari ile wale wanaokuja kuileta ni Waturuki wenzetu, ngozi nyeupe kidogo, sio hizi nyeusi za kwetu. Wale mabwana wanakuja kupika wenyewe pale, alafu wanataka kuona namna gani wanatoa zile sadaka zao kuwafikia wananchi wa Handeni, lakini wanakwenda kuangalia vipaji vya watoto. Unajua, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia ni balozi wa maji ambao pia naratibu taasisi mbalimbali za wadau wa maendeleo. Ni lazima niwatafutie vijana hawa sponsors, wadau wa maendeleo watakaosaidia kuweza kuinua hivi vipaji. Kwa hiyo wale Waturuki wanakuja kuja kutizama wale vijana wana vipaji kiasi gani. Kunaweza kukatokea scholarship pale, unaweza ukashangaa jambo hilo likatokea, lakini pia wanaona namna jinsi gani waweze kuwawezesha wale vijana waweze kuendelea na vipaji vyao vya kuhifadhi. Unajua kuhifadhi Qur'ani ni kipaji.
Sahihi.
From nowhere tu huwezi ukasema nimezaliwa tu najua Qur'ani, wahai ulishafungwa. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa amepata ile baraka ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kumfanya aweze kuwa na nakama ndani yake ya kuweza kuhifadhi mpaka anafikia hatua kumaliza juzuu 30 sio jambo dogo. Kwa hiyo ni lazima sisi kama viongozi tutafute tahafifu ya vijana wetu hawa kimaisha, kwa sababu nao wanahitaji kesho yao kama mimi na wewe baba tunahitajia. Kwa hiyo utakuwa pale na iftari pamoja na mambo hayo, lakini pia tunao wadau ambao watajitokeza pale. Kuna taasisi ya WIPAS, World Islamic and Propagation Humanitarian Services, ambao wanakopesha fedha pasina kuwa na riba, lakini wanazingatia hasa katika jamii ambayo ni wakina mama. Lakini tutakuwa na dirisha la CRDB Bank ambao wao wana mfuko ule wa kukopesha fedha ambazo hazina riba ndani yake. Tutakuwa na NMB, lakini hao ni watu wa upande wa serikali, lakini pia tutakuwa na Amana Bank ambao na wao wanakuja kutupa fursa zile ambazo zitakwenda kuwanufaisha wananchi wa wilaya Handeni. Tumeamua tujikomboe pasi na kutegemea viongozi wetu. Yaani viongozi lazima waone jitihada za wananchi. Yaani ukibebwa basi unaambiwa shikilia. Lakini pia ni maelekezo mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Leo hii mashindano ya Qur'ani zama zilizopita, utamwalikaje Mkristo? Kwanza wanaogopa wengine ambao hawajui Qur'ani kwamba ni lugha kama miongoni mwa lugha ambayo imeandikwa mule. Mwingine akamwambia mashetani yenu haya mmeandika ushetani ushetani. Lakini kwa nini? Kwa sababu hajui. Na ukiangalia katika maswahaba Sayyidina Ali anasema watu ni maadui kwa vile wasivyovijua. Yaani mtu anaweza akakuchukia tu wewe mkurugenzi wa KHAIRIYYA Online TV, lakini kwa sababu hakujui, baadaye akishakuwa anakujua tayari anakufanya kuwa rafiki.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo sisi tumelazimishwa sana katika Uislamu tuwathamini watu, tutambue michango yao.
sahihi.
Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais ametukutanisha pamoja kwamba hatuna haja ya kuwa maadui, badala yake tuwe pamoja.
Tofauti.
Lakini pia siku ya kesho kuna kitita cha magwiji. Tukizungumza kitita cha magwiji tunazungumza wahadhiri wa kimataifa. Yani hawa wamehutubu nchi takriban zaidi ya 15 wameaminiwa. Unajua kuaminiwa kwenye nchi fulani sio jambo dogo. Mtu wa kwanza tunaye mhadhiri mkubwa kabisa kutokea Kenya, Aizuddin Alawi. Huyu mwamba ataingia pale, atapiga kipindi ipasavyo nyakati za muda ule ambao utakuwa umeruhusu, atagonga kipindi cha kutosha kabisa kuongea na wananchi ambao wamefika katika hadhara ule ama mashindano yale. Lakini pia katika wale washiriki wetu 60 ni wilaya zote za mkoa wa Tanga wameweza kushiriki pale. Kwa hiyo Aizuddin Alawi, mwamba huyu miongoni mwa watu ambao ni mashuhuri sana katika dini ya Uislamu, tutakuwa naye pale akiwa anaileta mada yake nyeti kabisa ya kuunganisha Watanzania kuendelea kuwa pamoja. Lakini pia kwa Tanzania na sisi tuna vigogo na sisi pia hatujambo. Hapo tulizungumzia masuala ya maexpert wa kutoka nje.
Jakaa nyuma.
Sasa tunataka pato la ndani. Je, sisi tuna kipi? Tuna mwamba mmoja anaitwa Shehe Mtoto. Shehe Mtoto ni kijana mmoja hivi mashuhuri, kijana mwenye sauti ya hekima, busara na ustaarabu, lakini kijana ambaye ni alimu chipukizi. Alimu chipukizi ambaye ameona wito wa Mwenyezi Mungu namna ya kuhudumia wanadamu. Unajua unapotoa mawaidha unahudumia wanadamu, sio Waislamu.
Sahihi.
Ndio maana ukimsikiliza huyu Shehe Mtoto, hilo ni jina lake maarufu, lakini mwenyewe anaitwa Shehe Ramadhani Baraka. Ramadhani Baraka ukimsikiliza kwenye mawaidha yake anasema ndugu zangu wanadamu. Napiga Waislamu alafu anarudi ndugu zangu wanadamu. Alafu anaingia kwenye zile aya zake anagusa yale matendo yanayohusu. Unajua Qur'ani imemaliza, imetaja vitu na watu, ina maana ni mchanganyiko, utakuta viumbe hai na ambavyo sivyo hai, kama vile alivyosema kwamba laiti Qur'ani angeshusha kwenye majabali yangefanyeje? Yangeporomoka. Ina maana kutaja majabali tayari, kumbe Mungu ametambua kwamba vitu na vyenyewe lazima vitambulike.
Ingepasuka.
Kwa hiyo ostazi huyu ama shehe huyu ni mtu ambaye kwa kweli Ni kijana mdogo ana miaka 11, lakini ameanza kuhutubu sasa, ana miaka zaidi ya 5 katika kuhutubu, na anahudumia katika nchi mbalimbali, huwa anakwenda kutoa mawaidha, lakini pia anasomesha pia.
Sasa. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anasoma na yeye anasomesha, kwa sababu tumeambiwa katika elimu, ili uweze kudumu nayo ni lazima uitoe.
Mm. Mm.
Elimu ni tofauti na fedha, ukiitumia inakwisha, lakini elimu ukiitumia inaongezeka.
Sawa sawa, sahihi.
Kwa hiyo kijana huyu mdogo wa miaka 11 utaenda kuona maajabu yake. Kwanza atakuwa hadhiri, atatoa mawaidha, lakini baada ya hapo ana kifurushi cha dua.
Mm.
Kuna watu sisi kwa umri wetu wa bare kidogo dua zetu, hata kama tunaweza kusoma dua, lakini mimi na wewe tuna mambo mengi, lakini huyu kijana bado hajafika kwenye ile hali ambayo imetajwa kwenye Qur'ani kwamba hali ile ya matamanio.
Sahihi.
Ni watoto wadogo hawa, wameambiwa waachwe wacheze, wasomeshwe.
Mm. Mm.
Kwa kifupi, bado hawajahesabiwa, mita yao haisomi. Kwa hiyo utaenda kumuona Shehe Mubaraka, Shehe mtoto, ndugu yangu Shehe Ramadhani atakwenda kutwanga vitu pale, kishapiga mawaidha, baadaye tutakuwa na dua maalum. Hiki ni kipande cha paseli moja ambayo nimeitaja kwa wahadhiri hawa wawili.
Mm.
Tunaye dada yetu anaitwa Madam Laila Abubakari. Huyu naye ni mhadhiri pia wa Afrika Mashariki ambaye kazi yake kubwa ni mwalimu wa masuala yote ya kisaikolojia.
Saikolojia.
Sasa tumeona sisi Uislamu umemtukuza sana mwanamke, na ukiingia kwenye Qur'ani hakuna sura ya mwanaume, utakuta pale sura za wanawake, almost sura mbili ziko pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona utukufu wa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa daraja kubwa wanawake. Surati Maryam unaenda pale, ukienda Surati An-Nisa, zote unaona ni daraja la wanawake.
Mm. Mm.
Sasa wanawake hapa sasa ukiwaangalia kulingana na utandawazi, wengine hawaendi sawa sawa.
Mm.
Anapopatikana mwenzao ambaye ameamua kuongoka, ni lazima sisi wenye mamlaka tumtangulize mbele.
Sasa
Kwa hiyo Madam Laila Abubakari atakuwepo pale, atazungumza na makundi yote, wanaume na wanawake, siku ya kesho. Lakini tunaye pia shehe mwingine, Shehe Shafii Nina, naye pia tumempa mwaliko kwa lengo la madhumuni kuendelea kuwakusanya watu pamoja, naye atapiga vitu pale. Kwa hiyo kesho tuna wahadhiri wengi, lakini pia tuna mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, dada yetu Husna Sekiboko, naye tunatarajia kuwepo pale.
Sekimako.
Lakini kuna mataasisi mengi, kuna taasisi ya Maha, Wipas, nyingi tu ziko pale, ikiwemo JAI ambao wako pale, ambao wameamua kufanya matembezi ya baskeli kutoka Tanga mpaka kuja Handeni, na leo tayari wameshawasili.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ni neema kubwa kupitia Khairia Online TV tunameemeka na namna ya kuhabarisha Watanzania kuona yanayoendelea Handeni ni jambo kubwa sana.
Mm. Moja kwa moja, kabla tujaendelea, umetusimulia vyema kabisa kuhusiana na maandalizi makubwa haya na matukio ambayo yataenda kutokea kesho 15 Machi katika viwanja vya soko la zamani, lakini watazamaji wanatamani kujua hili ni wazo la kuasisi mashindano makubwa kama haya. Wewe watu wanakuona ni mtu wa kawaida sana, lakini mashindano, mimi naweza nikasema katika kazi zangu za media kwa Tanga, hili ni tukio kubwa, linaweza kuwa nafasi kwa mkoa mzima wa Tanga. Ulifikiria nini?
Unajua siku ya Kiyama, kwanza sisi wote hapa Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba sisi tulikufa kwanza, alafu tukafufuriwa, alafu tutakufa tena, alafu tutafufuliwa.
Mm, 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 mm,
Malengo ya Mwenyezi Mungu ukiyatizama pale ni namna ambayo kila siku tuendelee kujifunza.
mm,
Lakini tabia njema ni hekima iliyompotea muumini, popote anapoiona aichukue. Tunaona wenzetu wanafanya nchi za nje, sisi tunaona kama wanafanya sehemu ya starehe, lakini kuna uchamungu unapatikana pale. Kwa nini kuifahamisha Qur'ani kwenye umma kwamba ni kitu kinachohitajika kuheshimika, kuthaminiwa, kutambuliwa? Kwa hiyo kitu kilichonivuta kwanza ni namna ya dhamana ya Qur'ani kwa wanadamu, kwa viumbe hai na visivyokuwa hai.
Haya.
Lakini ukitizama Qur'ani imekuwa ni mkombozi wa maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kusalimika katika matendo maovu ni lazima arejee kwenye dini. Sasa ukienda kwenye Uislamu, marejeo yake wanakutaka lazima ufuate Qur'ani. Sasa kama wewe huwezi kuisomesha, basi ipende.
Mm.
Sasa mimi nachukua fadhila ya kuipenda Qur'ani.
Sadakta. Mm.
Kuna uwezekano kwamba siwezi kuisomesha, lakini kule kuipenda kwangu basi inasababisha watu wengine wanasoma.
Ikawa sababu huwa sahihi.
Ndio maana nikapata ari na moyo wa kuweza kushiriki jambo hili. Na mashindano haya rasmi tumeanza mwaka jana na yanatia fora, na mwaka huu tumeanza na paseli ndogo hii ambayo ukikusanya hizi zawadi zote kwa pamoja yake ni 2,880,000 hizi zawadi.
Mm. Mm.
Lakini tunatarajia paseli kubwa mwaka kesho iwe ni milioni 5.
Sawa sawa.
Tunakwenda tunataka mpaka ifikie mahala tunakabidhi trilioni.
Mm.
Ukija wewe na mwanafunzi wako kwenye mashindano mkipata hiyo trilioni 1, naenda kujenga house mnafungua chuo kikuu cha Waislamu.
Mm. Mmebadilisha kila kitu. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo ndio malengo yetu. Watu wanawekeza kwenye michezo, mipira, miziki, Watu wananunua watu maarufu, alimradi tuonekane wako billionaires.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Ndivyo. Ndivyo.
Sasa nadhani iko haja ya watu kufanya vile. Kwa hiyo hicho ndio kilichonisukuma kwamba nimeipenda Qur'ani, nimeona nitangaze kwa nafasi ambayo wenyewe wenye dhamana wapo, ambao ni hawa wasomi ambao tunakwenda kuwapambanisha.
Moja kwa moja jamii ilipokea vipi jambo kama hili kwamba kubwa la mashindano, jamii ilipokeaje na wanakuunga mkono kwa asilimia ngapi?
Kwanza mimi niseme nashirikiana vyema na wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini sambamba na viongozi wangu na wadau wa maendeleo kada zote, na ndio maana kwenye hilo swali jamii nimeona niipe manufaa. Kuna mwingine anakuja pale kwenye mashindano akiwa hajui kinachosomwa, atanufaikaje? Sauti? Hapana, kwa sababu tumeshasema Qur'ani ni nuru, lazima tutafute namna ya kuweza kuionyesha kweli Qur'ani ni nuru. Tumeamua kuweka huduma pale ya medical check up, kupimwa afya bure, na ikiwezekana kwa magonjwa yanayotibika basi tunatoa dawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamii imepokea kwa furaha sana kwamba kumbe nakwenda kusikiliza Qur'ani ambayo ni ponyo, lakini bado yes, bado kuna medical check up bure kupitia ofisi ya mganga mkuu, ametupa wataalamu, kesho tutakuwa nao pale.
Sawa sawa. Okay. Napata ponyo la roho na mwili pia.
Kwa hiyo jamii imepokea jambo hili kwa ukubwa sana, alhamdulillah.
Moja kwa moja nisikuchoshe kwa sababu wewe ni mwandaaji mkuu wa mashindano haya na hapa ndo kwanza jambo linaanza. Kwa hiyo nafikiri tuwape taarifa watu kwamba kesho 15 Machi muda gani wewe katika viwanja vya soko la Chanika?
Wamechelewa sana, iwe ni saa 1 asubuhi, kwa sababu tutakuwa tunakwenda na ratiba, kwa sababu matukio ni mengi.
Sawa. Ndio.
Tumesema tuna vijana 60 na wote wanahitaji kuperform, lakini tuna wasemaji zaidi ya 10 na wote lazima waperform, kwa sababu tumewasafirisha. Tuna wasomaji wakubwa ambao watakuja kusoma pale Qur'ani kwanza kitajwidi kama kufungua jambo. Kwa hiyo niwaite waje na waitike, kwa sababu mwito huu si wangu mimi, ni Mwenyezi Mungu, yeye ndio atawapendelea kesho kuamsha salama pamoja nami ili kuweza kuikabili jambo hili kwa manufaa makubwa. Lakini pia wakumbuke mwezi huu wa Ramadhani ndio ambao umeshushwa nini? Qur'ani. Kwa hiyo inaposoma malaika wanakuwa ni wengi zaidi.
Sahihi.
Kwa hiyo wao waje wavune, na mimi niko nao pamoja, tuvune sote, sababu wote ni wahitaji.
Moja kwa moja tumalizie na hili. Khairiyya Online Television tuna fahari kwamba wewe umetuleta Handeni kwa jambo kubwa kama hili. Hebu waambie watu juu ya kutufuatilia siku ya kesho, hasa wale ambao wako nje ya nchi lakini na nje ya mkoa pia.
Tuna channel nyingi, lakini siku ya kesho channel ya kwanza itakuwa ni ya kwetu Khairiyya Online TV.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo watoe kipaumbele, kwa sababu hii ni channel bado ndio ni changa, lakini imeamua kufanya majambo makubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kupitia majambo makubwa mimi niwakaribishe waendelee kuifuatilia Khairiyya Online TV, lakini waamini kwamba yanayohabarishwa humo ukifungua ni kama vile unavyofungua msahafu, unalipwa, kwa sababu sisi hatutangazi katika mambo ya rabu, mambo ya kipuuzi. Tunatangaza mambo yale ambayo hata ukiwa haupo duniani bado mita inasoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitazama Khairiyya Online TV unalipwa, kwa sababu hutaona picha za ngono, badala yake utaona vitu vya maana ambavyo vitakufanya wewe na familia yako mpate uchamungu kwa kutizama na kwa namna ambavyo mtaielekea pepo.
Sahihi. Mbadilike. Mtazamaji wa Khairiyya TV, hapa mbele yangu mnamuona ni balozi wa maji mkoa wa Tanga, lakini pia ni moja katika wadau wa maendeleo mkoa wa Tanga, na mchango wake na majukumu yake na kazi zake zinaonekana, na sisi hatuna la kusema isipokuwa kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, nguvu. Jambo hili la mwaka 2025 basi lionekane kwa sura tofauti mwaka 2026. Nikumbushe, nyuma ya kamera yuko director wangu Abubakar Athmani Tandiko, naambatana naye kila sehemu kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanakujia hapo ulipo. Lakini kubwa zaidi, gusa alama ya neno subscribe, kwa sababu ndio kwanza matukio ya Chanika hili ni la mwanzo tu, na bado mengine yanakujia, na zaidi ya masaa 6-7 itakuja live kesho 15 Machi katika viwanja vya soko la zamani Chanika. Waage watu wetu tuweze kumaliza.
Nawashukuru kwa kunisikiliza, tuendelee kusikiliza na kuona sambamba na hii Khairiyya Online TV ambao ni chaguo letu, na Mungu awabariki sana. Tukutane kesho inshallah viwanja vya soko la zamani, tukakutane na majambo makubwa zaidi ya hayo tunafikiria. Wabillahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.